Hii ni Mtoro TV.
Swali ya tatu,
Hukmu takbiratu lintiqal min sujud tilawa.
hukumu takbirat al-intiqal min sujud tilawa. Mimi mara nyingi napenda na Sheikh Abdullah na wengine ulama wanatumia, umesikiza wewe maneno yao, mdomo wao kutumia neno ile Kiarabu. Kitu lazima tuweke wazi Kiswahili maana yake ni takbirat al-intiqal. Kiswahili inakuja nini? Takbira ya kuhama.
Hama.
Takbira hii takbira ya kuhama. Kama unasali peke yako unasema Allahu Akbar mpaka jirani akusikie. Waislamu, sio wewe mlazimu basi, sio? Lakini kama unasalisha jamaa fanyeje?
Sikia.
Ile jamaa hii hawajui wewe umehama katika nguzo hii, katika sala umeingia nguzo nyingine.
Nyingine.
Maanake wao kisheria wameamrisha asikutangulie wewe katika rukuu na sujud, ni haramu, haifai. Lazima imamu mfuate. Inma ju'ila al-imam liyutamma bih fala takhtalifu alayhi fa idha kabbara fakabbiru. Mtume anasema hivi, usiende kinyume na imamu, usirukuu kabla yeye hajarukuu. Sasa hii inaitwa takbira ya kuhama, yani imamu anatoa takbira ila kumbe wewe mimi bana habari nimehama hapa, niko hapa. Hata salamu, assalamu alaykum rahmatullah, anasema ile wengine amechelewa, anaendelea kutimiza au kukamilisha sala ambaye hajasali, amrakaa ambaye kwake imepungua. Sio umeelewa? Sasa hizo takbiratul intiqal. Mpaka hapo Uislamu umeelewa sio? Haya, imamu anasalisha watu. Kafika katika sala sura ina sajda, na katika sunna utafika katika sura Mungu anasema usjudu au fanyeni sujudu, ndakiwa imamu aboromoke toka juu aende chini asujudu alafu arudi. Sasa utendaje chini? Kimya kimya utendaje? Na hao watu wako nyuma, abiria yako ndani ya gari, ndani ya sala, wewe unaendesha, hujampa taarifa, itakuwa nini jamani? Sio hatari? Wengine wako nyuma hawajui wakuoni.
Wengine wako juu.
Waislamu umeelewana? Wengine wako juu hapo wala hajui, wanaona kimya tu. Itokee nini? Wengine kumbe imamu labda kashikwa ingili au nini, hatujui, mbona kimya? Sasa lazima imamu wakati anashuka kutoka juu anaenda chini, lazima atoe takbira ili watu awaelewe. Tena fuqaha wanasema asome takbira kwa ndefu, Allahu akbar, wajue watu huyo safari mbali, sio kutoka i'tidali kwa rukuu, ni kutoka qiyamu mpaka sujudu. Sawa Sheikh Abdullah, iko hadithi inaonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anafika sura Qur'ani sehemu ya sujudu alikuwa anasujudu. Hadithi hii ni dhaifu, wanasema ulama al-hadith, wanasema dhaifu. Yani Rasul sallam kana idha qaraa ayat sajda tilawa kana yukabbiru wa yasjudu. Hadithi hii ina matatizo na dhaifu, lakini tunarudi katika asili, katika Bukhari na Muslim wanasema sahaba, kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in fi salah. Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam kila anaenda chini anakuja juu ndani ya sala anafanya nini?
Piga takbira.
Anapiga takbira. Kama hadithi hii special dhaifu, tunatumia hadithi hii ambayo katika Bukhari na Muslim, hii kauli ambayo Ibn Baz na Uthaymeen na ulama wengine rahmatullahi alayhi. Lakini Albani rahmatullahi alayhi anadhoofisha hadithi na anasema laysa min as-sunna kutoa takbira. Sasa watu wengine hawaelewi neno wa alim. Albani anakusudi laysa min as-sunna, maana hadithibiti hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa takbira, lakini hakusudii haifai takbira. Mara nyingine watu hawaelewi. Siku moja yuko kijana Kanaambia mimi shekhe, mbona wewe unasalisha watu katika sala janeza una
Hii ni Mtoro TV.